Naam, bwana, leo ni siku ya pili mfululizo tunamuona Harmonize bado akiwa yuko studio, na this time around ni kwamba analipia pesa nyingi. Kwa habari ambazo tumezipata za ndani kabisa ni kwamba studio session huko Canada bwana sio bure. Na unaelewa kwamba ameenda kule, nadhani hajabeba vifaa vya studio wala hana producer. Ni kwamba kule kuna maproducer kule kule Canada, kwa hiyo imebidi Harmonize aingie gharama za kulipia fedha kwa ajili ya kwenda kurekod katika studio za huko Canada. Kwa hiyo kuna video nyingi sana zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Harmonize akiwa katika studio mojawapo huko, inaonekana iko well equipped, yani ni studio ambayo inaonekana kwamba ina vifaa vya kisasa kabisa. Tutazania labda ya DJ Khaled au namna gani vipi? So ni kwamba Harmonize ameonekana studio tena kwa mara nyingine akiwa na record ngoma nyingine tena. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kijana bwana bado anajitahidi, haja give up, hajakata tamaa kwa sababu huu ni mwaka 2024, lakini tunafahamu kabisa kwamba hakuna hiti ambayo ya Harmonize mwaka huu ambayo imefanya vizuri kimataifa kama mwaka uliopita alivyotoaga Single Again, na mashabiki wengi sana wamekuwa wakimlalamikia Harmonize kwamba wanataka hit. Umeona eh? Mashabiki wanakuwa wanamlalamikia Harmonize kwamba wanataka hit song kwa mwaka huu hapa 2024 kama ilivyokuwa mwaka uliopita 2023 wakati ametoa Single Again, ngoma ambayo ilifanya vizuri kwa mwaka huo. Kwa hiyo mashabiki bwana wamemjia juu Harmonize, wanataka hiti na Harmonize kweli anaonyesha kwamba hataki kuwaangusha mashabiki zake. Tumemwona sasa hivi amekuwa akishinda studio huko Canada. Tunafahamu ameenda Canada kwa dhumuni la kwenda kuperform na tayari ameshafanya performance tatu, lakini sasa hivi imebakia performance moja siku hii ya leo huko Edmonton, Canada. Lakini ndo hivyo tena, inabidi awe anajitahidi kwa sababu alipofika tu kwanza kabisa Harmonize anaonyesha kwamba bado ana momentum ya kufanya kazi, yani ni msanii ambaye anajituma kupitiliza kwa sababu zifuatazo. Kwanza kabisa Harmonize kabla hajaondoka kwenda Canada alitoa project sita. Umeona eh? Alitoa audio ya Sherehe kwa mwezi mmoja tu wa Agasti. Alitoa audio ya Sherehe, akaja akatoa Yanga Bingwa, akatoa Ujana, akatoa video ya Sherehe, akatoa video ya Ujana. Umeona eh? Alafu akatoa tena ngoma nyingine inaitwa You Better Go. Kwa hiyo mpaka hapo hizo ni project sita ameziachia ndani ya mwezi mmoja. Baada ya kufanya hivyo, Harmonize akapanda pipa akatimua kwenda Canada. Alipofika tu kule Canada, kabla ya show tukamwona akiwa yuko mitaa ya Canada anashuti video. Umeona bwana jinsi gani ambavyo Konde anavyojituma kupitiliza, ni kwamba ameonekana huko Canada, Toronto. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa alipofika Canada alifikia mji mkuu Toronto. Na alipofika pale ikabidi aanze kwanza kushuti music video, na hatujajua bado ni video ya wimbo gani, lakini kwa habari ambazo hajaweka wazi kwamba ni video ya wimbo gani, lakini kwa habari za ndani kabisa ambazo tumezipata kutoka Konde Gang ni kwamba ni video ya wimbo huu wa You Better Go, kwa sababu aliachia kama visualizer, sio official video. Kwa hiyo official video ndo ameshuti kule Canada ya wimbo huo wa You Better Go. Kwa hiyo baada ya Harmonize kushuti video ndo akaanza kuperform usiku huo Toronto, akaja akaperform Ottawa, ameperform Idaho, umeona eh? Na sasa hivi hapa anatakiwa kuperform Edmonton, ndio hiyo show iliyobakia Jumamosi. Lakini kabla hajaenda kuperform Edmonton, tumemuona alikuwa hapa kama ana siku 4 yuko idle, yani hana performance yoyote. Ni kwamba ndani ya hizi siku 4 tumemuona siku 2 hizi sasa hivi Harmonize akiwa yuko studio tena anarekodi. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo kijana anajituma. Kwa hiyo kitu ambacho mashabiki wamekuwa wakimlilia Harmonize kwamba aje na hiti ya mwaka huu inaonyesha kwamba Harmonize bado hilo swala analifanyia kazi, kwa sababu kama mtu yuko kwenye show lakini studio kule hakuna, angetulia tu aseme kwamba ngoja kwanza nikimaliza show nikirudi Tanzania nitaenda kwa maproducer wangu ambao nimeshawazoea, kwa sababu mimi mwenyewe pia nyumbani nina studio, nitaenda kurekodi nyumbani. Lakini Harmonize hajafanya hivyo, ameamua kulipia studio huko huko Canada kwa ajili ya kurekodi. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo kijana ameamua kweli afanye jambo, yani anajituma kupitiliza. Na sio hivyo tu, jambo ambalo tumeliona ni kwamba mtu ambaye amempokea Harmonize kule Canada leo ilikuwa ni birthday yake, lakini still wameenda studio. Hakuna mambo ya kufanya party, kufanya sherehe, hakuna. Wameamua waende studio hivyo hivyo, japokuwa ilikuwa ni birthday ya huyu rafiki yake wa huko Canada wa karibu kabisa. So hebu sikiliza hapa moment ilivyokuwa wakiwa studio, Harmonize akiwa anamuwish happy birthday mshikaji wake, na anamwambia kabisa, najua leo ni birthday yako, lakini bado tunafanya kazi hivyo hivyo, japokuwa leo ni siku yako ya birthday. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize amekuwa amededicate muda wake kwenye swala zima la mziki, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Harmonize akiwaga in love huwaga hajitumi, afanyagi kazi, haandiki, yeye muda wote ni mapenzi. Lakini kwa mwaka huu tunaona mambo kidogo yamekuwa tofauti. Msikilize hapa Konde akiwa anamuishi happy birthday rafiki yake, lakini bado wako studio wakiwa wanatengeneza hit.
H. Happy birthday, my brother. Happy birthday, my brother Jay. Bombo Walking in a birthday, bro.
Appreciate you, my guy. Yeah, man. That's the only way.
We was born to work. Work, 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 work.
That's it. That's the only way.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ni kwamba leo ilikuwa ni birthday ya mshikaji wake, lakini still bado wakawa wako studio wakiwa wanafanya kazi. Kwa hiyo hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo Konde anajituma. Lakini pia kuna video nyingi sana zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Harmonize bwana akiwa huko studio na akiwa pia vile vile akipromote show yake ambayo leo anaifanya maeneo ya Idaho kama sikosei. No, Edmonton. Idaho alishafanya. Hii ni Edmonton. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka hapa nikuonyeshe comment au nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau wamekuja kuziweka kutoka kwa mashabiki mbalimbali. Kwa mfano kuna mtu anasema kwamba oya mzee baba, toa jezi hiyo ya Nigeria. Haya bwana, baba, kuna mdau hapa amekuja kucomment kwamba katika hizi video ambazo Harmonize anaonekana yuko studio alikuwa amevaa jezi ya Nigeria na kule yuko ugenini, unajua kwamba kule ni Canada, kule ni nje ya Tanzania. Sasa inakuwaje bwana, kijana wa Kitanzania una represent ukiwa umevaa jezi ya Nigeria, anatakiwa represent kwa kuvaa jezi ya Taifa Stars. Kwa hiyo kuna mashabiki wamekuja wamemwambia kwamba Harmonize avue ile jezi ya Nigeria avae jezi ya kibongo kutangaza taifa letu zaidi. Umeona bwana? Haya, kwa mtu mwingine kwamba bwana, unaimba sana mzee, tunakubali kazi zako, hongera sana, wewe ni msanii na nusu. Kwa mtu amekuja hapa amecomment anasema kwamba bwana, balaa lingine usiache kutuwekea dobi dobi katika hiyo ngoma inayokuja. Yeah. E bwana, hapa kuna mashabiki wanamshauri Harmonize kwamba katika ngoma ambayo anaitengeneza, maana wamemuona yuko studio sana siku hizi mbili tatu, kwa hiyo wanamwambia kwamba katika hiyo ngoma asisahau kuweka dobi dobi, yani dobi lazima iwepo kwa sababu ni moja kati ya vionjo ambavyo watu inaonyesha kwamba wamevipenda sana kutoka katika ngoma ya Ujana pamoja na ngoma ya Yanga Bingwa. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa watu wanataka ile dobi pia iwepo katika ngoma hii ambayo anairekodi sasa hivi huko Canada. Ukiachana hiyo, kuna mtu mwingine anasema bwana, kizazi sana Konde Boy anazidi kufanya vizuri, anatuwakilisha. Kuna mtu anasema bwana, nyimbo ya dunia kaka, nyimbo ya dunia tunataka utoe. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa King by 9 ameandika kwamba I'm your fan bro from USA, hope to see you soon blood. Kuna mtu ameandika hivyo, huyu ni shabiki yake, yeye anaishi Marekani. Yeah, of course Canada na Marekani kidogo sio sehemu moja, nadhani utakuwa unafahamu kwamba Canada ni mbali kidogo kutoka Marekani, ila wamepakana. Haya, mtu mwingine amesema kwamba bwana, tunakubali kaka, endelea kufanya kazi, jitume hivyo hivyo mwenetu, fanya mambo. Kuna mtu ameandika hivyo, so it is what it is. Abi Kubanga naye pia ameposti akaandika kwamba bwana, anayeshindwa kujiandaa basi ajiandae kushindwa. Harmonize Teacher Konde tajiri, fanya kazi. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.